Mungu amenipa ujumbe
God has given me a message, a message of love.
na ni ujumbe tu wa upendo. Biblia inasema Mungu anapozungumza wenye hekima ndio huwa wanasikia. Na ujumbe huu ni juu ya kijana mmoja
And this message is about one young man
ambaye amejitolea umaarufu kupitia mitandao ya kijamii,
who has become popular through social media.
na wengi wanajiuliza maswali sana juu yake,
And many people asking many questions about the young man,
juu ya maisha yake, juu ya utajiri wake, wakitaka kujua kuna ajenda gani nyuma yake.
about his life, about his riches. They wanted to know what is the agenda behind.
Sasa hiki ndicho Mungu alichoniambia.
And this is what God told me.
Jambo la kwanza, kama ananisikia,
The first thing, if at all,
Mungu aliniambia niseme hivi: hakuna uharibifu wa kiwango cha juu
is listening. There is no highest destruction
ambapo uko juu ya rehema,
that is above mercy and grace and the love of God.
neema na upendo wa Mungu. Mungu anamuita.
God is calling him.
Na Bwana akanionyesha sababu ya kuiuza nafsi yake kwenye ulimwengu wa giza ni kwa sababu ya kutokusamehe.
And the Lord showed me the reason of selling his soul to the world of darkness is lacking forgiveness.
Bwana akanionyesha maisha ya kijana huyu
God showed me, revealed to me the life of this young man
juu ya vitu vigumu vya maisha ambavyo amewahi kuvipitia,
about hardships in his life.
na vile vitu vigumu vikatengeneza hali ngumu na mbaya ndani ya moyo wake,
And those hardships created hardship in the heart.
na hivi vitu vikampelekea kwenda kujihusisha kwenye ufalme wa giza,
And these things led him to be associated with the kingdom of darkness.
na anajua kabisa ya kwamba yeye ni wakala wa kuzimu,
And he knows for sure he's the agent of hell.
lakini chanzo chake ni nini?
But what is the source?
Uchungu wa moyo unaopeleka kuiuza nafsi.
Bitterness of the heart.
Unapita kwenye mambo magumu mpaka unajikataa mwenyewe,
You are passing through difficulties in life to a point to deny yourself.
alafu unafika mahali unasema liwalo na liwe, chochote kitakachotokea sasa kitokee.
It's come to a point to say enough is enough.
Hapo ndipo unaweza ukajiuza, unauza nafsi yako kwenye ulimwengu wa giza.
That's why you can sell your own spirit at the world of darkness.
Sababu ya yeye kujihusisha na ufalme wa giza,
Why he associated himself with the kingdom of darkness?
kwa sababu niliona amejihusisha na ufalme mbaya sana wa kuzimu.
I saw he was initiated to a very dangerous kingdom of hell.
Ni ufalme ambao unaonekana una nguvu katika dunia ya sasa,
It's the kingdom that is seen to be strong in the modern world.
na nikamwona akiutumikia kwa nguvu kubwa.
And I saw him serving that with all diligence.
Nikaona hii nguvu pia ikimwendesha mpaka kwenye vina vya maji.
I saw also this power driving him to the deep depth of water.
Kwa kadri siku zinavyoendelea, kwa kadri hiyo hiyo anaendelea kwenye initiations mbaya.
As the days are moving on, he keeps on in worse initiation.
Mungu anasema haya kwa sababu vijana wengine nao wameanza kuwakamata na kuwaunganisha kwenye mfumo wa giza.
God said this because he started now initiating other young people to the world of darkness.
Bwana akaniambia niseme hivi, watu wote waliomfuata
The Lord said, she said like this, all people who followed him,
Mungu anaenda kuachilia mgawanyiko,
God is going to release factions.
na wengi wataanza kumsema vibaya,
And many people will turn around to speak bad against him.
watafichua hata kama walikuwa na viapo.
They will reveal even though they had oath.
Kwa nini anaruhusu namna hiyo?
Why does he God allow that?
Ilinishtua sana hichi Mungu alichoniambia.
That what God told me shocked me.
Kaniambia na maagano ya bahari,
God says he has covenants of the oceans,
na Bwana anaenda kulitangua na kuwafungua watu wote ambao wamewaunganisha kwenye ulimwengu wa giza,
and God is going to nullify all people who connected in the kingdom of darkness.
ambao waliingia wakiwa wanajua
Either they entered there knowing,
ama waliingia wakiwa hawajui, wakifikiri ni kitu cha kawaida, lakini ufalme wa giza wakaunganishwa.
or they entered that without knowing, but they were connected with the kingdom of darkness.
Tasikia tu Mungu ataleta, ni Mungu mwenyewe atahusika.
I'm here. God himself will be involved. He will bring disunity.
Huzuni ya Mungu ni nini?
And the sadness of God is,
Natoa ujumbe kwa unyenyekevu mkubwa.
I give this message with the great humility.
Huzuni ya Mungu ni hii.
The goodness of God is, God said,
Bwana ananiambia kijana huyo nalimchagua na kumtenga toka tumboni ili aje anitumikie mimi.
this young man, I chose her from wombs to come to save me.
Lakini ulimwengu wa giza ukamwahi,
But the kingdom of darkness timed him.
na anajua.
And he knows.
Mungu akaniambia utakapokuwa unasema mwambie nilimuonyesha, akiwaonyesha watu njia ya kwenda mbinguni.
God says, when I'll be saying this, I will make to remind him that I showed him. He was showing people the way to heaven.
Lakini kuzimu ikamuai na nguvu za miungu, maroho ya asili mabaya ya giza yakamwai, yakamwaresti.
But the
Badala ya kuwaonyesha watu njia ya kuendea ufalme wa Mungu, anawaonyesha watu njia ya kwenda kwenye giza.
powers of darkness arrested him. Instead of showing him ways to go to God, he's showing them ways to go to darkness.
Huu ni ujumbe maalum kwake.
This is a special message to him.
Najua madhabahu wanazozitumia zilivyo, anazifikiri zina nguvu kiasi gani,
I know how he thinks the altar he serves are very strong.
lakini Mungu ameshaamua kuingia kati.
But God had decided to intervene.
There is no any highest destruction
Hakuna uharibifu wa kiwango cha juu sana
that's above mercy repairment.
ambao uko zaidi ya marekebisho ya rehema.
Repent before it is too late.
Tubu kabla haujachelewa.
Lakini mtaanza kusikia
But will start to be heard.
wakati huo miungu yake haitamsaidia.
That time his gods will never be of use.
Nguvu zote anazozitumikia na matisho alionayo hayatasimama, maana Mungu akisimama Dagoni anainama.
All the powers is using that time, they can't stand. Because if God stands, darkness bow.
Ni saa ya Mungu kusimama, na Mungu akisimama miungu inainama.
In the time of God to stand, and when God stands, gods bow.
Bwana akaniambia, unamwona huyu?
God said, do you see this bitterness and broken heart changed his heart
Uchungu na kujeruhiwa moyoni kuliugeuza moyo wake na kuiuza nafsi yake kwenye ufalme wa giza.
and he sold his spirit to the kingdom of darkness.
Mtu wa namna hiyo hata ukimfuatilia, ndio maana unashangaa kuna watu wengine unashangaa unamuota.
This kind of person, even if you follow him, you are surprised some of you dream about him.
Kwa nini? Kwa sababu ni lango katika ulimwengu wa roho, lakini ni lango la giza.
Because you dream of him because it's a gate in spiritual realm, but the gate of darkness.
Kila anachosema unafuatilia, unafikiri anaongea, unafikiri yale maarifa yanatokana na Mungu, lakini yale maarifa ni ya kuzimu.
Whatever he speaks, you think that knowledge comes from God, but that knowledge comes from hell.
Vijana wengi ambao wamekuwa desperate,
Many people, many young people ambao wamekata tamaa.
wengine ambao wametafuta maisha kwa namna zote wakaona hii ndio njia.
Some have been going round looking for life. They saw this is now the way.
Bwana akaniambia, Daniel, nilikuchagua kwa wakati kama huu
God said, Daniel, I chose you for the time like this.
na ninakutuma utangaze.
And I send you to announce this.
Akaniambia nilimchagua toka tumboni kwa mama yake,
And he said, I chose him before he was born in his mother's womb.
nikataka aje awaonyeshe watu wangu njia ya ufalme,
I wanted him to come to show my people the way of the kingdom.
lakini adui akamwahi mapema kwa sababu ya uchungu na mabaya ya maisha ya moyoni.
But the enemy tied him because of bitterness of life and hardship.
Ndio Mungu akaniambia statement ambayo niliwaambia,
And God told me a statement that I told
the highest sacrifice in life is forgiveness. If you cannot forgive, you must sacrifice.
me.
Ukishindwa kusamehe, lazima utoe.
Ukishindwa kusamehe lazima utoe.
That's what happened to this man.
So jambo hilo limetokea huyu.
Kwa kama ulikuwa unajiuliza maswali, wengine wanaweza kaona ni mbaya, lakini nataka nikwambie Mungu ananiambia unamuona huyu, nilimuonyesha yeye ana ndoto, ana maono, akiwaonyesha watu njia ya uzima wa milele. Lakini adui akamwahi, anajua ninachosema ni nini.
God says this person knows what God is saying because God showed him the way, showed him to show the people to the way of God.
There is no any highest destruction
Hakuna kiwango cha juu sana cha uharibifu
that's above mercy repairment.
ambacho kipo zaidi ya msamaha, marekebisho ya kirehema.
Ninamshauri
So my advice,
kwa sababu Mungu alishasema naye na anajua,
because God spoke to this young man and is well aware,
na sauti ya Mungu anaijua,
and he knows the voice of God.
atajua ujumbe huu ni wa Mungu.
He will know this message is from God.
Atubu
Let him repent
na akubali kuingia gharama,
and let him take the price
ili Mungu
in order God,
ikiwezekana akamrehemu na kumpa nafasi nyingine,
peradventure, if possible, have mercy on him and give him another chance.
kwa sababu machukizo haya yamefika mbele za Mungu,
Because this abomination has come before the throne of God,
hasa kwa habari ya vijana hawa ambao wengi
especially about young people, of which many of them have entered into covenant They entered the covenant they were not aware of.
wameingia kwenye maagano ambayo Hawakuyajua. Sasa unisikilize.
Sasa listen.
Jaribu kufikiria
Just imagine
mtu ambaye Mungu alimuonyesha na njia ya uzima wa milele.
a person that God even showed the way of everlasting life.
Sasa unaweza kusema mtumishi unamaanisha nini? Kwani Yesu ilikuweje?
You can ask, what do you mean? What happened to Jesus? I will ask you.
Kabla ya Mungu kuja kukupa assignment, shetani atakutangulia, wewe ndio utaamua.
Before God giving you assignment, Satan will time you. It will be in your own decision.
Uchungu ukikuongoza na mambo haya yote yametokana na nini? Uchungu na kutokusamehe.
All these things,
Unabeba vitu mpaka moyo wako unageuzwa, sasa inakuwa liwalo na liwe.
all these things come from bitterness and lack of forgiveness.
Basi heri ingekuwa ni kuhusu wewe mwenyewe. Kile ambacho Mungu alitaka akutumie kukifanya ndio kinageuzwa, unaenda kukifanya kwenye ulimwengu wa giza, unaharibu watu wengi.
Now the kind of mission that God wanted to use you, you use it to destroy in the kingdom of darkness.
Alipoenda kule kwenye mlima wa majaribu, alimwambia Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate.
In the temptation mountain, Satan went to Jesus and said, if you are the Son of God, change these stones to become bread.
Geuza haya yawe mkate.
Change the stones to become bread.
Lengo la adui ni nini?
What was the mission?
Yesu angeshindwa kwenye mlima wa majaribu, asingekuwa na haki ya kwenda msalabani.
If Jesus failed in the mountain of temptation, he would not have legal right to walk to the cross.
Kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza maswali juu ya huyo kijana, hicho ndio Mungu anavyomjua na hivyo ndivyo alivyo.
So people have been asking questions about the young man. This is what God is telling me, and this is how he is.
Bado Mungu anampenda.
Still God loves.
Na watu wote Mungu anaowapenda huwaonya.
And all people God loves warn them.
Na watu wote Mungu anaowapenda hakika yake huwaita warudi kwake.
And all the people God loves, surely He calls them back.
Repent before it is too late.
Tubu kabla hujachelewa.
Repent before it is too late.
Tubu kabla hujachelewa.